Na familia za kurandaranda mitaani katika eneo la Mathare hapa Nairobi zimeitaka serikali ya kaunti kuingilia kati kulipa gharama ya miili 9 iliyosalia katika makafani ya City. Kulingana na familia hizo, idara husika imezitenga licha ya serikali kuu kutenga fedha kwenye bajeti ya kila mwaka kuzishughulia kikamilifu. Inadaiwa kwamba vifo vinavyopatikana miongoni mwa familia hizo husababishwa na mazingira mabovu, huku akiitaka serikali kutoa nyumba za bei nafuu kuzistiri sawia na jamii zingine.
Mama kama sisi watoto wetu wanapotelea base, wengine hatuna manyumba, wengine tunalala nje, wengine wanaripa. So base tuko na changamoto mingi sana.
Tulinyimangwa freedom design, hatuna manyumba, tunadhulumiwa huku nje, hakuna hadi kitu ati tunaweza tukafanya hii area.
Tuko na rights zetu na pia tuko na kura zetu kwa mikono zetu, na that's why tunasema kama ni pia tungetaka tujichagulie kiongozi.
Na hata kwa sasa tunaongea bado kuna bodi zingine 9 ambazo ziko wapi? Kwa mochari hazijaklemiwa, ambapo tunaomba the county government of Nairobi iweze kufanya shughuli yake, ndio hiyo ndio kazi yake.
Kuna hii ofisi ya Street Family Trust Fund ambayo inasemanga inasimamia Street Family. Hatujui kazi yake ni gani, hatujai waona kwa ground. After tumefanya hii kitendo ya kuzikana, ndio wameanza kupiga piga masimu, wanaita wenzetu kuanza kuwahoji.